Hard working pays, moja kati ya usemi maarufu sana kwamba jitihada katika kazi hulipa. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema siku zote wapambanaji huwa na mafanikio makubwa katika njia ngumu na nyembamba, lakini pia wanaweza wakatafuta mafanikio yenye heshima katika njia hiyo hiyo ngumu na nyembamba. Juhudi ukiiweka katika kila unachokifanya, Mwenyezi Mungu hubariki kazi yako. Lakini pia watu wataona juhudi yako. Haijalishi hawajaona leo, ulianza jana, hawajaona jana, ulianza juzi, hawajaona kesho, ulianza majuzi. Hutakiwi kuchoka na kuendelea kusukuma zaidi. Kijana aliyezaliwa vijijini kabisa huko Mtwara, Chitoholi, alianza kupambana katika stori yake kama alivyoeleza katika baadhi ya nyimbo. Akapita huku, akapita huku, kacheza mpira, akaona no, hapana, hii siyo njia yangu, ngoja nijaribu kuimba. Akaambiwa huwezi, kapambane zaidi. Akarudi kwenye kuuza nguo na umachinga, by the way, Kariakoo, fanya mambo tofauti tofauti, fanya deals za mtaani, mpaka siku ambayo Chibu Dangote akakubali kuwa naye. Tukasikia kuna kiumbe, kuna mtu anaitwa Harmonize. Akazaliwa, juhudi ikaendelea na wala hakuwahi kurudi nyuma, na alikuwa na njaa kweli kweli. Tukikumbuka Aiyola, hakuna ambaye anapuuzia, bado hakuna ambaye atakataa, na nguvu ya Diamond Platnumz ikawa inaongezeka maradufu, kwa sababu alijua mtu ambaye amempokea ana kitu ndani yake, ana uwezo mkubwa, lakini pia amepambana vya kutosha. Basi hii ndo sehemu yake ya maisha. Maisha akaendelea baada ya kukua na kulelewa vema, akasema naam, sasa nami nimekuwa na uwezo wa kuendelea na maisha yangu, na mimi pia naweza nikawa baba. Nikumbusha mstari wa Afande Sele, anasema baba atabaki baba na mtoto atakuwa mtoto, japo mtoto naye akikua baadaye atamuita baba, lakini baba kamwe hawezi kurudia tena utoto. So vivyo hivyo Harmonize alijua fika kwamba na yeye muda umefika anaweza kawa baba. Tukaona akiibua na kusimamisha wengine. Jina Ibra katika kiwanda cha Bongo Flava likazaliwa, jina Angela tukalisikia, akapokea majina ambayo tulishasikia, Killy Cheed Country Wizzy, na maisha yakaendelea. 2023 anaanza na mzigo wa matraki inaitwa Single Again. Hii ni nyimbo ambayo kiuhalisia imekuja kwa mazingira na mapokeo tofauti tofauti. Wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wameifurahia sana, hasa ambao hawapo kwenye mahusiano, lakini wengine wamependa the vibe, lakini pia na aina ya uimbaji, na imekuwa ikifanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Guess what? Imevunja rekodi ndani ya Nigeria. Hii ni habari njema sana kwa Harmonize. Juzi hapa nilikuletea baadhi ya streams Spotify, lakini pia nikakuletea namna ambavyo watu wameitizama YouTube na kufikia milestone nzuri kabisa. Leo nakuletea habari nyingine exclusively kutoka Nigeria kwamba ngoma ya Harmonize Single Again tayari imeshakuwa ni moja ya track ambayo inafuatiliwa zaidi nchini Nigeria kupitia Konde Gang, ukurasa wao rasmi Konde Music Worldwide wameandika Single Again, anasema on the rise. This track has significant momentum and strong engagement in Nigeria. Most Shazammed song in Nigeria, Single Again by Harmonize. Kwamba huu ni wimbo ambao ndani ya Nigeria umepokelewa vizuri sana, umekuwa na nguvu kubwa na watu wengi wameupokea kwa mazingira na muktadha mzuri kabisa. Imekuwa ni nyimbo ambayo imeingia kwenye orodha ya nyimbo ambazo zimekuwa Shazammed sana, yani katika mtandao wa Shazam ambao mtu ukisikia ngoma unawasha ile application alafu una search huo wimbo ili kuujua ni wimbo gani na nikaimba. Sasa miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanyiwa hivyo, zimetafutwa sana nchini Nigeria ni pamoja na Single Again. Imekuwaje? Hii hapa taarifa kamili kwenye top 200 Nigerian popular song, tayari Single Again imeingia. Achana na ambayo imekuwa very Shazammed, lakini hii ni popular song in Nigeria ambayo inaorozesha nyimbo ambazo zimetawala zaidi katika soko la Nigeria. Guess what? Namba 91 Single Again ya Harmonize imeingia hapo. Huku juu kwenye 90 kuna In a Minute ya Lil Baby na chini kwenye 92 kuna You Am I Love ya Jemiel. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia Konde Music Worldwide wanaweza kuwa wanajivunia na kufurahia zaidi kupata platform kubwa ama wimbo kupenya katika nchi kama ya Nigeria ambayo tunajua kiwanda kikubwa cha muziki kiko kule. Lakini ukiangalia kwenye top searched artist Boomplay kwa wiki hii, Harmonize amekuwa namba 1, namba 2 ni Zuchu, namba 3 ni Diamond Platnumz, namba 4 ni Marioo, 5 ni Alikiba. Ina maana hawa ni wasanii waliotafutwa zaidi Boomplay kwa wiki hii. Harmonize namba 1, namba 2 ni Zuchu, Diamond Platnumz namba 3 na namba 4 Marioo, huku Ali Salehe Kiba the King Kiba, only one king, akiushika nafasi ya 5. Hongera Konde Music Worldwide, hongera Harmonize. Ni mafanikio kwenu na ni furaha na faraja kubwa sana kwenu kuona kwamba kazi mnayoifanya inawafikia watu na watu wanaipokea katika mikono miwili na wanawasapoti kwa kila aina ya sapoti ambayo mnaitoa. Nikirejea katika moja ya statement yangu niliyoizungumza pale mwanzo, hakikisha unachokifanya kifanye kwenye ubora zaidi na usichoke, kwa sababu Harmonize laiti angechoka sidhani kama angefikia hii hatua aliyoifikia sasa. Amekuwa ni moja kati ya wasanii wanaofuatiliwa zaidi Afrika. Amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanapendwa zaidi Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Na wimbo wake Single Again ambayo imekuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya single girls, single boys all over the world, imekuwa ni nyimbo yake ambayo imekuwa inafuatiliwa zaidi nchini Nigeria. Hii ni hatua ambayo tulikuwa tunaililia siku zote kwamba inakuwaje wapopo ama wa Nigeria wanakuja kupiga hela zetu bongo hapa, sisi hatuendi kula hela zao, wanafanya shows kibao, wanachota pesa, wanaondoka. Why us? Kwa nini sisi isiwe kwao? Nadhani muda sasa umefika, na ukiona tayari nyimbo zinaendelea kufanya vizuri, basi tutasogea kwenye soko lao. Tumeona Diamond Platnumz pia Chitaki ngoma yake imechezwa na moja kati ya waigizaji maarufu zaidi Marekani. Ni hatua ambayo tunaona tunasogea, mziki wetu unapenya, ile kutupuuzia sasa kutakuwa kunaisha taratibu. Lakini kingine cha ziada ambacho naweza nikakipongeza, nadhani hii pia hata mashabiki I mean, hata wasanii wengine wanaweza wakaiga, ni nguvu ya hamasa. Nguvu ya hamasa kwa Watanzania ama wanamuziki wote. Kwa mfano Harmonize Single Again amejaribu kuihamasisha, kuisukuma, kuipush kwa kiwango cha hali ya juu sana. Amejitahidi kufanya promotion, amejitahidi kushare reels tofauti tofauti, amejitahidi kuhakikisha kila siku anaupigia kelele huu wimbo uende uende na kuwafikia watu, huku akikumbusha kwamba ni wimbo ambao unaingia katika transformation yake, akitokea kwenye kuimba nyimbo za lugha ya kawaida kwa maana ya Kiswahili mpaka kuingia kwenye lugha ya Kiingereza ili kupenya ama kuwin katika soko la kimataifa zaidi. Nadhani kupitia soko la Kinigeria atakuwa amefaulu kabisa na amefaulu moja kwa moja, kwa sababu pia ni target mojawapo ya kupenya kufika katika masoko hayo, iwe Nigeria ama hata katika bara la Ulaya na Amerika kwa ujumla. Njia iko wazi. Mungu aendelee kumtendea na Mungu aendelee kumshika mkono all the time. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako? Acha comment hapo, mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.